Karabosakate, rikasakata, rikoseketerebosha, rabakosakata, rikosekete, rakosaya, rikosekete, rokosaya. The power of Holy Spirit, the power of Holy Spirit is moving. Karaposakate, rikosakata, rikosekete, rikasakata. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Celebration. Yes. Rakas. Roko sakateres. Rakateres sakate. Take it. Roko saka. Roko saka. Seke manakus. Roko siyo. Rakasika papa. Roko. Elakate. Elakatesh. Sikira. Roho Mtakatifu, dhihirika mahali hapa. Roho Mtakatifu, tunatamani nguvu yako. Roho Mtakatifu, gusa watu wako. Roho Mtakatifu, onekana kwa watu hawa. Roho Mtakatifu, gusa matumbo yao. Roho Mtakatifu, gusa mahitaji yao. Furika kwa moto wako, furika kwa nguvu zako, furika kwa uwepo wako. Tunatamani uso wako uwepo pamoja nasi leo. Tunatamani neema yako isimame kututetea. Tunatamani neema yako isimame kutupigania. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji wewe. Roho Mtakatifu, funika utufunue. Roho Mtakatifu, shuka utuhudumie, tuhudumie kesho, tuhudumie leo. Sakatarakarasekete, rikosekete, rikotelebe, sakatarabosike, rikosikarabase, rikosakantaraboseke. Moto wako unapita, moto wa Mtakatifu unapita, moto wako wa Mtakatifu upite, moto wako wa Mtakatifu upite, upite kumfungua baba yule, upite kumponya kijana yule, upite kumfungua binti yule. Moto wako, moto wako, nguvu yako ya Roho Mtakatifu, nguvu yako itufungue, uwepo wako ukashuke, uwepo wako ufikie, uwepo wako uponye, uwepo wako uponye, utuponye sai, utuponye sai, utuponye sai, utuponye sai. Nguvu yako sasa, nguvu yako ishuke, nguvu yako ishuke. Onekana Mfalme, onekana Jehova, onekana Mtakatifu. Rekabaraseke, rikosekete, rikosekete, rebosakata, rikosekete, rikosakata. Moto, moto ushuke, moto ushuke kwenye tumbo la mama yule, moto ushuke kwenye kichwa cha mama yule, moto ushuke kwenye kifua cha mama yule, moto ushuke kumfungua binti yule. Rikase, rikosaka, takasekete, rikosekete, ribosa yake, terebobosande, terebobosande. Roho Mtakatifu, tunatamani nguvu zako saa hii. Roho Mtakatifu, tunatamani nguvu zako saa hii. Nguvu yako ipite sasa, nguvu yako ipite sasa. Roho Mtakatifu, furika, tusaidie, tusaidie, hatuwezi pasipo wewe, hatuwezi pasipo wewe, hatuwezi. Tujaze nguvu rohoni. Wewe ni nani? Wewe nani? Unatafuta nini kwa huyu mama? Eh? Mke wako? Wewe ni nani? Zungumza haraka.
Babu!
Babu gani?
Babu yake!
Kwa hiyo wewe babu umemuoa mjukuu wako. Uliweka agano gani na yeye?
Kitovu!
Eh?
Kitovu!
Kitovu. Uliweka nini kwenye kitovu? Chukua maiki yangu pale. Uliweka agano gani kwenye kitovu? Zungumza haraka. Kwa hiyo huyu mama hajaolewa.
Hajaishi, naishi na mwanaume.
Mwenyeji wake ni nani?
Mwenyeji wake ni nani? Nani amekuja na huyu? Huyu ni nani yako? Eh? Baba yako yuko wapi? Amkai naye. Can you see? Say today. Sema leo. Sema leo. Kila misingi iliyowekwa kwenye maisha yangu bila kujua lazima ivunjike kwa jina la Yesu. Sikiliza. Sikupanda mlimani kwa ajili ya kufanya biashara nyingine. Nimetumwa kwa ajili ya kufanya kazi. Huu mwaka nimetumwa kufanya kazi. Natamka kila mmoja mwenye imani atafunguliwa leo. Atafunguliwa leo kwa jina la Yesu. Sawa. Mahali popote ulipoweka kitovu cha huyu mama, ukaweka agano, naita moto kwenye hiki kitovu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamka uzima kwake kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Tazame Mungu. Babu yako yuko? Babu yako.
Kafariki. Yeye kumwona.
Can you imagine mtu kaolewa na mtu asiyemuona? Alafu kuna mtu amekaa saa hizi wakati tuko kwenye maombi. Amekaa. Amekaa telebosaka. Sitemakus. Reka sakata. The chain is broken. Natamani watu wachache tu wenye imani alafu nisaidie sana. Kuna minyororo inakatika. Sederos, sederos. Prakasuka te. Sie. Utarabashakata. Sike. Mungu ananisemesha kuna nguvu ya maombi ndani yako. Na Mungu anasema sasa usiombe kwa ajili yako, omba kwa ajili ya huduma. Alafu kupitia huduma hii Mungu atakwenda kujibu haja ya moyo wako. Pokea hiyo nguvu saa hizi wakati nazungumza hapa. Take it. See. See. Come, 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 come. I want to help you today. Shake it. Simama, simama. Simama, saidie. Simama, simama. Njoo, njoo, uko wapi? Simama. Tazama hivi. Katisi. Watendakazi mpo wengi lakini hamtoi maelekezo. Mama, Mungu anakuponya saa hii. Come out. Changamoto ya mahusiano imekufanya umekata tamaa. Watoto wako wako wapi? Eh? Wapi? Una watoto wangapi? Okay, niko nje ya muda sasa. Shika tumbo lako. Chochote kilichopandwa kwenye tumbo sasa hivi toka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dada, sikilize, nisikilize kwa makini. Ufahamu wako hauko hapo. Naona ufahamu wako umefichwa baharini. Ndio maana kila ukijaribu kufanya jambo lolote linaishia njiani. Umejaribu sana kufanya biashara, lakini hakuna chochote kinachoendelea kwako. Naita ufahamu wako mahali popote unapotumia huo ufahamu kwenye hiyo bahari ilipofichwa. Rejesheni ufahamu wake. Nisikilize.
Jaribu kufika hatua. Mwaka huu, lolote uliloliomba kwa bidii, Bwana anakwenda kulifanya. Mume wako anarejeshwa sasa. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Kila mkataba ulioingia bila kujua, pete ya kipepo uliovalishwa na ikata leo. Katika. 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 Die now. Raba shekete sakatu. Kanyageni pa. Unampenda sana Mungu. Shekete. Njoo, njoo, njoo. Mama, tumbo lako lina shida gani? Tumbo lako lina shida gani? Unasikia kitu kama kinazunguka ndani ya tumbo, kinatembea ni kama nyoka. Alafu tumbo lako naonyeshwa kujaa gesi. Sio kwa sababu tumbo lako liko hivyo, ndo nimesema, lakini naonyeshwa shida kwenye tumbo. Wako wengi wenye matumbo kama hilo, lakini la kwako linayo shida. Kuna wakati unashindwa kulala kwa sababu hicho kitu kinapanda mpaka juu. Karabase. Saka. Mimi kuna spidi ambayo mtu mwingine, unampenda sana Yesu, lakini kuna nguvu ya kukuvuta nyuma. Kuna nguvu ya kukuvuta nyuma. Kuna wakati umetamani kuomba, lakini nguvu ya kuomba imeondolewa ndani yako. Yaani unajaribu kuomba, lakini kuomba kunafikia, yani ngoja nikurudishie nguvu ya kuomba dada yangu. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Chochote kinachokuzuia usiombe leo kiondoke. Pokea nguvu ya maombi tena. Anza kuomba. Pokea. Pokea. Aha. Kuna mkataba. Mkataba gani? Mkataba gani?
Kuna mkataba, kuna madhabahu naitumikia katika kanisa lingine.
Kwani hamwezi kutumia maiki yangu?
Hata wakati uliingia ukaanza kuomba, ile madhabahu ilianza kutamka kwake kwamba huwezi kuomba kwa sababu uliaganishwa na madhabahu hiyo maisha yako yote milele. Sasa mpaka atoke ndani ya madhabahu hiyo. Na hapa alipo ametoka katika makanisa 9 hili la 10.
Hili la 10 na ni la mwisho kwake.
Hawezi kumtoa huyu mtu, ni mkubwa sana na amemzingia kila maeneo, hawezi kutoka
Hili ni la 10 na ni la mwisho kwake.
kwa sababu nyota yake iko ndani ya madhabahu hiyo, ikiendelea kutumika atatoka.
Hakuna atakayemwondoa hapa. Swala la nyota kwa Mungu sio issue. Listen to me. Yaani Mungu aliyemtuma mimi ashughuliki na vinyota, ashughuliki na hivyo vimadhabahu vya ovyo ovyo. Mungu nayemtumikia mimi ni Mungu wa madhabahu ya kweli. Yaani hizi madhabahu za kinyonge hizi ni za kunipotezea muda. I'm no longer to fight with a small altar because my God, oh, Mungu wangu mimi ni Mungu anaishi. Alafu Mungu wa kweli na amina. Unaniletea ushuhuda wa madhabahu. Aha. Hii ndio kiboko ya madhabahu. Hakuna madhabahu yoyote ambayo imemfunga mtu hapa itashikilia. Hata kama wewe unahisi kuna mtu atakutoa hapa, labda utoke kwa akili yako, ila sio madhabahu ikutoe hapa. Wamejaribu wameshindwa. Nakwambiaje? Wamejaribu wameshindwa kwa sababu Mungu ninayemtumikia mimi Hiyo madhabahu na ikuachie leo. Mtu kabisa analeta kesi ya madhabahu. Hebu sema kila madhabahu iliyoshika kibali changu, kila madhabahu iliyoshikilia nyota yangu, kila madhabahu inayoniombea vibaya, hiyo madhabahu shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Madhabahu yoyote ya watumishi wa Mungu wasio kweli, hata wale ambao ni wa kweli, lakini wanaomba vibaya kwa habari ya maisha yangu, hiyo madhabahu isiwe fungu langu kwa jina la Yesu. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Haya, omba dakika moja katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu iliyoshikilia watu wa Mungu, hiyo madhabahu iliyoshikilia ikuachie, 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 ikuachie. Madhabahu yoyote iliyoshika watoto wako, madhabahu yoyote iliyoshika ufahamu wako, hiyo madhabahu peleka moto, peleka moto, peleka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote ya kiganga, ya kichawi, ya mizimu, hiyo madhabahu iwe moto, iwe moto, iwe moto, iwe moto. Ongeza madhabahu, peleka moto, hiyo madhabahu. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Madhabahu yoyote inayokunenea mabaya,
Kwa jina la Yesu.
Sema leo, sema leo, hakuna silaha itakayoinuka juu yangu itakayofanikiwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Mama, Yesu anakuponya hilo tumbo.
Amina.
Wakati nimeshika hapa, kila kitu kinavunjika. Huyo nyoka anayetembea kwenye tumbo lako ninamwondoa sasa kwa damu ya mwana kondoo. Katika sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa kunifungua.
Asante Yesu kwa kunifungua.
Miguu yako ilikuwa na shida.
Ndio.
Angalia miguu yako sasa. Angalia, fanya kile ulichokuwa huwezi kufanya. Fanya. Unasikiaje miguu yako?
Miguu yangu
Nimekuombea. Kimbia mama, kimbia. Yesu amekuponya. Kimbia. Kimbia. Njoo tena, njoo tena. Kimbia. Yesu amefanya. Mpigie Yesu makofi. There is power here. Ulikuwa unajisikia?
yaani miguu yangu ilikuwa ina ganzi mizito. Yaani sehemu kidogo ya kupandisha siwezi. Yaani mizito.
Ulikuwa unaweza kukimbia.
Nilikuwa siwezi kukimbia baba. Siwezi kukimbia kabisa. Kazi ngumu zinanishinda hivi.
Wow.
Zinanishinda.
Kuna kitu gani kingine nje ya miguu ulichokuwa huwezi fanya?
Yaani
Kwa sababu unaona hata kuinama kwako ilikuwa ni shida. Nyonga zilikuwa zimeshika. Alafu hata kupumua kwako kule. Hebu pumua, pumua. Unasikiaje?
Unasikiaje?
Hewa inapita vizuri kifua changu.
Akarakas. Tarakas. The power is moving.
Asante Yesu. Asante Yesu umeniona.
Hey, kama
Asante Yesu umeniona.
unatarajia nitakuwa na ibada nyingine nzuri zaidi ya hii. Hii ndio ibada.
Asante Yesu umeniona.
Unajisikiaje?
Mzima.
Ulitegemea labda leo nitakuona.
Hata sikutegemea.
Lakini ulikuja tu kuabudu.
Nimekuja kuabudu hapa.
Unajisikiaje sasa?
Mzima.
Nikihubiri saa hizi utanielewa.
Nakuelewa, nakuelewa kwa sababu naona uso wako uko mahali hapa, nakuelewa.
Umeteseka kwa muda gani na hii shida?
Muda mrefu.
Umeenda kuombewa,
Nimeombewa.
lakini maombi yamejibu.
Maombi yamejibu.
Yesu alitaka uje kujibiwa hapa.
Amina.
Ah, mama mpaka anatabasamu kabisa. Njoo, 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 kimbia, kimbia, kimbia.
Amina baba.
We mama, kimbia. Kimbia. Naona uponyaji kwako pia. Yesu ameshakupa rakasekete. Ah, ona hao watu wanavyotabasamu. Ni kuna kitu Bwana amefanya kwao. Ulikuwa unajisikia
Nilikuwa najisikia vibaya, sina amani tumboni.
wapi? Tumbo lilikuwa linasikika.
Tumbo nilikuwa nasikia kama linavuta.
Kuna kitu gani ulikuwa huwezi fanya?
Nilikuwa siwezi niinama.
Hebu inama tuone. Kuna maumivu unasikia?
Hapana, hapana, hapana.
Umedaiwa chochote? Yesu amenipa bure, natoa bure. Hallelujah. Oh. This is amazing. Ah, kama nirudi tena kesho nikachukue mwingine, nirudi tena kesho, nirudi Jumamosi. Ah, mama hatakubali. Unajisikiaje sasa?
Najisikia vizuri.
Ulipopewa shuhuda kuhusu hii madhabahu, ulikuwa unaona kama, na wakati napanda unasema mtumishi ndo huyu jamani.
Ndio. Ni kweli nilisema. Nilisema hivyo.
Mimi naweza nikaona kitu ambacho mtu anaona. Yaani wakati napanda nasema mtumishi mwenyewe ambaye nimesikia habari zake ndo huyu, ndo haka.
Ni kweli nilisema hivyo moyoni.
Saa hizi unanionaje? Mkubwa. My God is so big, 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 big. Saa hizi unioni tena kadogo.
Hapana.
Nini kimebadilika? Ni Yesu. Sikiliza, kuna wakati unahitaji kujitambulisha. Aliyeko ndani yako ana utambulisho wako. Narudia, aliyeko ndani yako ana utambulisho wako. Don't introduce yourself. Yuko mwenye nguvu ya kukutambulisha. Hebu angalia hawa watu walivyo na furaha sasa. Dakika 5 imebadilisha historia yao. Na kutamkia wewe mwenye imani leo kuna jambo Bwana amekusudia kukutendea kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini, hebu sema napokea na mimi. Napokea. Hongera. Imeisha.
Amina.
Yesu akiponya ameponya kabisa.
Asante Baba.
Mama Selina, kuna shoga hapa. Usimpoteze huyu. Katibu, asipotee huyu. Hao ni watoto wangu wapendwa. Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Wow. Sikiliza, Yesu yuko hapa kukusaidia. Mimi sishindanagi na madhabahu. Mimi nashindana na wakuu wa anga. Lebo yangu sio ya vimadhabahu. Mimi nashindana na mkuu wa anga aliyezuia majibu ya Danieli yasishuke. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Imekwisha. Sikiliza, nilipofika Morogoro, watu wakaniambia hivi. Alinipokea aliniambia, mtumishi, nimekuwa nikikufuatilia kwa sababu nimekupokea hii mara ya pili. Nina kesi na baba yangu, moyo wake umepanuka, hawezi hata kunyanyuka. Lakini nina mtoto wa kaka yangu Amezalishwa na mtoto wake amepoza tangu kuzaliwa. Ninaomba kabla hujaanza kuomba, ninamwamini Mungu wako, naomba nikupeleke nyumbani, ni dakika 45 tu, ukaseme na wale watu. Nilipofika, baba aliyekuwa amelala kwenye kitanda kwa neno alisimama.
Hallelujah. Amen.
Mtoto aliyekuwa hawezi kukaa, analala tu. Baada ya maombi ya sekunde 5 alikaa kwenye kochi. Halafu sikiliza nini kilitokea. Halafu wakasema, mtumishi, tumelima na mazao yanakaribia kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu mvua haipo. Nikiwaambia hivi, madam nimekanyaga hii ardhi leo, mvua itanyesha.
Amina.
Wakati nimepanda gari kurudi mlimani, message ikaingia, mtumishi, umeondoka, mvua imeanza kunyesha.
Hallelujah.
Sio mvua kidogo, ni mvua kubwa. Usiku Mungu akajibu kote, imenyesha mpaka Dar es Salaam kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwepo. Hey, sikiliza, neno la Mungu ni kweli na amina. Mimi nakwambia hivi, kuna wakati watu wanaweza wasikuelewe, lakini Mungu akikuelewa inatosha.
Ndio.
Don't fight with people, fight to know your God.
Hallelujah.
Usipambane na watu, pambana kumjua Mungu wako.
Hallelujah.
Level yangu mimi sio ya kupambana na madhabahu. Level yangu ni ya kupambana na mkuu wa anga la Uajemi tena, ambaye anazuia majibu ya Danieli yasishuke. Na asema kila jibu lililozuiliwa miaka yote iliyoisha, mwaka huu jibu lako linarudi kwa jina la Yesu. Kuna watu wameanzisha misingi ya kujenga nyumba, matofali yanaoza. Nimekuja na majibu. Yule Mwajemi aliyekuwa amezuia, Mikaeli yuko kupigana naye.
Amina.
Lazima malaika mjumbe akuletee ujumbe wako.
Amina.
Wako watu wamekuwa ni matasa, nimekuja na majibu ya utasa wako. Mikaeli anapigana vita na mimi nimeshuka kukuletea majibu yako. Wako watu wanatamani kuinuliwa kihuduma, nimemwacha Mikaeli anapigana na mimi nimetumwa kushuka kukuletea majibu yako.
Ndio. Yes. Amina.
Sikiliza, 2023 ni mwaka wa kibali.
Hallelujah.
Mama, usiogope. Madam, usijali, usijali. Yaani wala uhitaji kunielekeza. Ninayo maelekezo kwa ajili yako. Njoo, njoo, njoo. Ishu ya watoto wako kutoka kwenye madhabahu ni ishu dogo sana. Mimi nashughulika na ishu yako kubwa. Sikiliza. Huko kukosa amani unakokupitia, Bwana anaondoa leo. Na wewe unaanza kucheka leo. Tazama. Tazama. Hautalia tena machozi ya uchungu. Huyo adui aliyekaa ndani yako si fungu lako. Mungu analo fungu jema kwa ajili yako mwaka huu. Pokea. Njoo. Nipe mkono wako. Nipe. Mwenyeji wa huyu ni nani? Ni nani yako huyu? Unamwona yuko sawa? Unamwona mwanao yuko sawa?
Mwanangu hayuko sawa katika maisha yake. Ana vifungo fungo.
Ana vifungo fungo.
Ana vifungo.
Vifungo fungo leo vinafunguliwa. Nasema vifungo fungo leo vinafanya nini? Unaitwa nani?
Veronica.
Oh, katibu. Kuna Maji na huko. Bwana, ninamfungua Veronica, naye anza kupokea amani kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Be healed now in the mighty name of Jesus. Shika moyo wako. Shika moyo wako. Sema asante Yesu kwa kuniponya, kwa kunifungua, kwa kuniweka huru katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuniponya, kwa kunifungua, kwa kuniweka huru katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Nipe mkono. Wewe umepumua, kuna kitu umesikia kimetoka? Unajisikiaje?
Nasikia amani.
She feel peace. Yesu anakuponya. Rudi ukakae, mwanangu mzuri. Huu mwili sio wa kwako. Kuna shida iko mwilini.
Ndio.
Kuna shida iko mwilini. Naona mwili wote ni kama unasumbuliwa na kitu kama allergy.
Ndio.
Ngoja nirudishe kitambaa, asije akasema natabiri kwa sababu ya kitambaa. Maana siku hizi tukishika vitambaa tu tunaambiwa